Na mwadhimishaji mkuu wa ibada yetu ya misa leo. Kwanza kabisa ni washukuru vijana wa Mtakatifu Paulo wa Pili wakiongozwa na masista wa shirika la Elizabeth kwa kutushirikisha shangilio la namna ya pekee la Pasaka ya leo. Nawashukuru sana mabinti zetu, nawashukuru sana masista. Nipende kumshukuru sana baba paroko toka juzi, nadhani analala masaa machache sana mpaka leo. Watumikiaji wetu wasoma masomo, kwaya yetu iliyotuinjilisha leo, na kwa namna ya pekee television yetu ya inayotangaza ya Jugo inayotangaza matangazo ya misa hii kokote kule duniani. Tunaonekana popote duniani, sio kwa sababu sisi ni wazuri tu au tuna mipango mingi au tuna uwezo, ni kwa neema ya Mungu. Mungu ametupendelea, ametuletea hii online TV ya Jugo kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam ili iweze kutangaza uinjilishaji wetu wa leo. Tunawashukuru sana Jugo Media. Mimi niendelee kuwashukuru waamini wote kwa kuendelea kushirikiana na halmashauri walei kuliendeleza kanisa letu, kuiendeleza parokia yetu. Kama mnavyoona, aliyekuwepo mwaka jana kabla ya Kwaresima akifika leo anashangaa kuna mabadiliko. Maana yake ni kwamba waamini wa Mkolani tunachapa kazi. Hongereni sana na tumshukuru Mungu anayetupatia nguvu hizo za kufanya haya yote. Kwa namna ya pekee nipende vile vile kuwashukuru kwa sababu kama parokia mpaka sasa hivi jimbo linatuchukulia kwamba sisi ndio namba 2 kwa parokia zote za jimbo, kwa kulitegemeza jimbo, kutembea pamoja na jimbo. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu anathamini mchango wetu na anaamini kwamba tutaendelea kuwa wa pili na ikiwezekana tuwe wa kwanza. Kwa hiyo pamoja na uchache wetu, kwa sababu tunazaa watoto na wajukuu, kwa hiyo nguvu zetu zinazidi kupungua, lakini kwa neema ya Mungu mimi naona nguvu zinaongezeka, tunafanya vizuri. Kwa hiyo tuzidi kufanya vizuri, tusimwangushe paroko wetu. Leo ameenda kusema kwamba ni wa pili, alafu baadaye aje aseme kwamba ni watano. Maana Baba Askofu Mkuu anaposema hasemi kwetu sisi, anaanzia kwenye vikao vya mababa. Kwa hiyo baba yetu asije akaenda kula akatoka ananungunika, akatoka amenyongonyea. Kwa hiyo tuendeleze nguvu hii hii, tumuombe Yesu mfufuka aendelee kuwa nasi, uchumi wetu ufufuke. Aliyekuwa anatembea mwendo wa pole, Yesu mfufuka amuongezee nguvu, tutembee kwa kasi, tuijenge parokia yetu iendelee kuwa parokia ya mfano, tuendelee kupendezesha kanisa letu, na tukijua kwamba kanisa hili ndiyo nyumba yetu kuu, ndipo mahali tunapoweza kujivunia. Zile nyumba tunazoishi za magorofa na mageti makali, vile ni vichuguu tu, tunajifunika mule, alafu tunakuja hapa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tuendelee kulitegemeza kanisa letu kwa njia mbalimbali, kwa kulipa zaka, kusali, kutoa sadaka, kutegemeza jimbo, kusomesha waseminari wa jimbo, kutoa vile vile mchango wa kathedro ili hatimaye na askofu mkuu naye awe na kanisa lililopendeza. Siwezi kumaliza shukurani zangu kwa niaba ya halmashauri walei bila kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nadhani mnamuona katibu wetu toka nadhani Alhamisi Kuu, kwa sababu msaidizi wake alifiwa na mama yake. Kwa hiyo amesimama yeye toka Alhamisi Kuu, mchana, jioni, usiku, na jana ametoka hapa saa 9, leo amefika hapa saa 1 kasoro, 12 kasoro, na sasa anaendelea. Mnajua siku za nyuma alikuwa Anasumbuliwa na afya kidogo, lakini naona kadri anavyotumika anaimarika zaidi. Kwa hiyo katibu, endelea kutumika, sasa hivi uko imara, sisi tunakuombea ufanye kazi kwa niaba yetu. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi kwa ajili ya katibu wetu. Tumshukuru Mungu vile vile kwa kutupatia mapadri na kuwalinda wakawa na afya njema, nao hawajapumzika toka siku ya Alhamisi mpaka leo, mpaka kesho, labda atakayepumzika kidogo, labda kesho kutwa Jumanne. Vile vile tumshukuru Mungu kwa makofi kwa zawadi ya mapadri wenye nguvu. Mwisho wa yote, tutakiane Pasaka njema. Niwatakie Pasaka njema yenye furaha, tusherekee, milango yetu iwe wazi kama baba alivyosema kwenye homilia. Leo ni siku ya kusherekea Pasaka, ni ya kufurahi. Sasa atakayetaka kubaki kwa lazima naye tumuombee atoke kwa lazima naye asherekee Pasaka. Tumsifu Yesu Kristu. Alelu, alelu. Asanteni sana, Pasaka njema.